Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kukuchambulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, haswa kwenye ulingo wa siasa. Kila ambacho ninakuomba katika kanda hii, kama unanitazama niambie sehemu ambayo upo, to mark register. Kama unanitazama kutoka taifa letu la Kenya, niambie county. Kama unanitazama kutoka nje ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kuniambia taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. According to reliable sources ambazo zimeweza kutolewa siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi ni wa pili mwaka 2025, zinasema kwamba Kithure Kindiki ameweza kupewa maagizo aache kumfuata Rais William Samoei Arap Ruto mahala ambapo anaenda, na badala yake aweze kufocus kueneza injili ya serikali eneo la Mlima Kenya. So Kindiki ameweza kuambiwa kwamba asije kamfuata Rais Ruto. Maybe kipindi ambapo rais anaenda upande wa Kisii, maybe Western, maybe Elgeyo Marakwet, maybe Turkana, asimfuate pale. Kitu yeye ambacho anapaswa kukifanya ni kupiga kambi eneo la Mlima Kenya, kujaribu kuwaambia wana Mlima Kenya warudi ndani ya serikali. Hiyo intelligence ama ukipenda hiyo reliable sources ikaweza kusema hivi: We have received some reports that Kithure Kindiki has been instructed by some junior staff in the office of the deputy of the, oh sorry, please allow me to repeat. We have received some reports that Kithure Kindiki has been instructed by some junior staff in the office of the president to stop following William Ruto to functions outside Mount Kenya. This comes after Kindiki cancelled his visit to Murang'a County, where he was supposed to launch a CDF latrine, and instead chose to accompany President Ruto to Mandera. Ujumbe ambao aliweza kutumiwa ni huu: wewe umeambiwa utafute kura ya mlima na unafuatafuata, unatufuata tufuata, si ufanye vile mkubwa anataka, ama Mandera ni Mount Kenya. Kindiki was told. Sikiliza huo ujumbe venye aliweza kuambiwa. Wewe umeambiwa utafute kura ya mlima na unatufuata tufuata, si ufanye vile mkubwa anataka, ama Mandera ni Mount Kenya. So ladies and gentlemen, automatically who is this junior staff in President Ruto's office? That person is none other than Farouk Kibet. Farouk Kibet yeye ndiye hugombana na viongozi sana sana. Farouk Kibet huwa anajisikia sana kwa hii serikali ya Mr. Ruto. I think niliweza kuwaonyesha kanda mahala ambapo aliweza kumsukuma gavana wa kaunti ya Mandera siku ya Jumanne tarehe 3, tarehe 4 kuniradhi, mwezi wa pili mwaka 2025. To make the matter worse, Farouk Kibet aliweza kumzimia kipasa sauti ama ukipenda mic governor wa kaunti ya Mandera, mahala ambapo rais alikuwa ameenda kufanya mkutano. Sasa hivi ameweza kumwambia Kithure Kindiki kwamba wewe tumekuambia focus na kura za Mlima Kenya, waachana na kura, waachana kufuatafuata, waachana kufuatafuata rais mahala ambapo anaenda. Unajua haya maneno yameweza kukuja baada ya ripoti kuweza kutolewa siku ya Jumanne tarehe 4 Februari mwaka 2025 kwamba Kindiki ameweza kulazimika kukatisha ziara ya Mlima Kenya ambaye alikuwa amepangiwa kuenda upande wa Murang'a Maragua constituency kwenda kufungua uchengaji wa vyoo machoo ndani ya shule. Wananchi wakaweza kuuliza, yani deputy president atoke Nairobi na ndege akuje kufungua choo? Kitu kile kikaweza kumfanya Kindiki akaogopa kwenda kufungua choo peke yake. Walikuwa wamemtafutia kijimradi ndiposa aweze kueneza agenda ya serikali kwamba wananchi waweza kumpea Rais Ruto wakati afanye kazi, lakini akaogopa kwenda pale kutokana na kwamba alikuwa anaenda kufungua choo. Amelazimishwa sasa kwamba aache kumfuata fuata William Ruto. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 4 Februari mwaka 2025 walikuwa na Rais Ruto upande wa wapi? Upande wa Mandera. Kitu hichi kikaweza kumfanya Farouk Kibet, PA wa Bwana Ruto, kuweza kumsomea Kindiki. Raundi hii slap haikutembea. Nimekuwa nikiwaambia Farouk Kibet yeye ndio kusema ndani ya serikali. Mlimsikia kipindi kimoja Rigathi Gachagua akisema kwamba hakukuwa anataka kuweza kupangwa na watu ambao ni wadogo kwake kwa kicheo. Sasa hivi umeweza kukubali kwamba Bwana Farouk Kibet ndiye anapanga hii serikali ya Bwana Ruto. Kama anampanga Kindiki kwamba wewe acha kuenda, acha kufuatafuata William Ruto, wewe nenda Mlima Kenya. Yaani wanamwambia kwamba tafuta kiji mradi, enda Mlima Kenya muweze kuambia wana mlima kwamba rudi ndani ya serikali. Sasa hebu jiulize, kama Farouk Kibet anampea maagizo Kithure Kindiki kwamba wewe nenda mlimani ukapige kampeni pale, what makes you to think that endapo Kithure Kindiki kufika 2027 eneo la Mlima Kenya halitaweza kuonyesha dalili za kurudi ndani ya serikali? Ni kipi ambacho kinakudanganya uweze kufikiria kwamba Kindiki atabaki kuwa naibu rais ama atabaki kuwa running mate wa William Ruto? Angalia kama Tanzania, si Samia Suluhu amebadilisha deputy president mwenye atakuja kuwa running mate wake kwenye uchaguzi wa mwaka huu, mwaka 2025. What makes you think that Kithure Kindiki atakuwa pale? What is the reason as to why Farouk Kibet anamwambia Kindiki aweze kuacha kumfuatafuata Rais William Ruto na badala yake aweze kufocus eneo la Mlima Kenya? Number one, I think Farouk Kibet anajaribu kumwambia Kithure Kindiki kwamba mahala ambapo rais anaenda hana tatizo, anaweza akakaribishwa. Mfano, akienda Mandera anaweza akakaribishwa, akienda Western anaweza akakaribishwa. Wewe nenda jaribu kulitongoza eneo la Mlima Kenya limkubali rais, kwa sababu wananchi waliweza kumkataa Rais Ruto. Wananchi walimkataa Rais Ruto. Wananchi walimkataa Rais Ruto kwa sababu ya political betrayal. Na Gachagua aliweza kuambia hakuna kitu ambacho Wakikuyu wanachukia ama Mlima Kenya wanachukia kama vile usaliti. Unanisikiliza? So Kindiki yeye aliweza kuambiwa kwamba wewe focus mlima, focus mlima, pale ndio kuna matatizo, wacha kutufuatafuata. That is reason number one ambayo iliweza kufanya Farouk Kibet kuweza kumwambia Kindiki hivyo, because I'm 100% sure huyo ni Farouk Kibet, yeye ndio mtu wa kupanga hapa na pale. Unanielewa? Hiyo ndiyo aliweza kumwambia kwamba wewe focus na Mlima Kenya, wacha kutufuatafuata. Unanielewa mpenzi mtazamaji?
Number two, I'm seeing Kindiki is being given some signs na asipozisoma hizo signs atalia. Signs ambazo Kindiki ameweza kuambiwa ni hizi: lazima ufuate kile ambacho tunakisema. Hao ni akina Farouk Kibet wanamwambia Kindiki kwamba lazima ufuate kile ambacho tunakisema, na tumesema wewe rudi Mlima Kenya. Ukipuuza maagizo yangu ambayo nimeweza kukuambia kwamba wewe rudi Mlima Kenya ukapiga kampeni pale, waanze kufuata Rais Ruto, tutakuondoa. The same way Gachagua alikataa kufuata maagizo ya Farouk Kibet akajipata kwenye shida. Farouk Kibet is the instigator of fallout in this government. Juzi aliweza kuchokora Nandi na Kipsigis, mahala ambapo aliweza kuambia wana Kipsigis kwamba nyinyi kazi yenu ni kuzaa watoto tu, hakuna kitu ambacho mnaleta kwenye uchumi wa Kenya. Kipsigis na Nandi nikaona wanalimana online hapa na pale, wengine wanasema kwamba Nandi sisi tuko na watu ambao wanakimbia, nyinyi sijui nini bla bla bla. Wengine wanasema kwamba Kipsigis sisi ni wanamuziki, Nandi sijui hamjui kuimba. Mtu mwenye aliweza kuleta hayo yote ni Farouk Kibet. So Bwana Kindiki anazidi kupewa tu signs kwamba asipofuata yale ambayo Farouk Kibet anamwambia 2027 huenda akaondolewa. Kwa sababu gani? Wamemwambia aende atafute kura Mlima Kenya. Asipopata hizo kura asahau cheo cha unaibu rais. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So Kindiki ameweza kuagizwa kwamba kuanzia leo asije akampata ama asije akapatikana pahala ambapo rais yupo isipokuwa Mount Kenya. So yeye ameweza kupewa ruksa. Unajua Gachagua yeye alikuwa anatembea Mlima Kenya, viongozi wanasema kwamba ni mkabila, lakini sasa yeye ameweza kupewa ruksa na serikali kwamba apige kambi eneo la Mlima Kenya mpaka ahakikishe kwamba amelirudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Ni kana kwamba pale shuleni, shule ya sekondari, mwanafunzi anapata chemistry 0.2% na mwalimu anamkaza kwamba tunataka uweze kutupea 98% kwa chemistry. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.